Ajili ya kuja kuanza kile kimbembe cha dakika 90 cha kuamua nani ni nani. Vijana wa Singida wakiongozwa na Mudathir Yahya Abbas, wakati Simba akiwa chini ya nahodha wao John Raphael Bocco, ambaye katika mchezo wa mwisho kule mkoani Mtwara alitupia zote mbili. Leo itakuwaje? Jackson Odong ndio mwamuzi wa mchezo huo leo. Kikosi cha Simba Sports Club chini ya Masud Juma Irambona. Mabadiliko si mengi, mchezo wao ule ule ni 3-5-2, wakiwa na watu wengi zaidi katikati, mipango ikiendelea kupangwa. Singida United na wakicheza mfumo unaokaribiana na ule wa Simba, kina Shafik Batambuze wapo kama kawaida, Mishe Nitwa Rushei Shangoga naye yumo, Kigi Makasi na Kambale Sarita Gentry ndio akiongoza mashambulizi kwa upande wa Singida United. Wana Alizeti picha kipyenga kimepulizwa, Singida United wakianzisha mashambulizi kutoka upande wa kulia wa TV yako kupeleka kushoto, ilhali Simba wakitoa upande wa kushoto wa TV yako kupeleka upande wa kulia kusaka pointi tatu zilizo muhimu katika mchezo huo leo. Upo nami Nurdin Selemani, mwenzangu ni mwalimu Joseph Kanaka Mfumu kukueleza kwa kina atakayoendelea. Haya, tayari kibendera kipo juu. Ilikuwa ni shambulizi la mapema mapema. Kambale Salita Genti alikuwa anataka kuangalia, je, Aishi Salum Manula yupo sawa, lakini tayari kibendera kilikuwa juu.
Ya dakika ya mwanzo kama unavyoona Nurdin, Singida wanataka kuanza kuisalia.
Manyika Peter Junior anawaambia wachezaji wake tulieni. Deus David Kaseke anafoka. Haya, unaingizwa mpira moja ndani, wagongo kichwa anakataliwa. Kwenda juu Juko Mushid. Kichuya! Shiza Ramadhan Kichuya anawatanguliza Simba dakika ya 3 akifunga kwa mtindo wa acrobatic. Mashabiki wa Simba wanajibu. Shiza Ramadhan Kichuya Yahya akitumia kazi iliyoanzishwa na Mwinyi Kazimoto Mwitura. Walizembea kuondoa ule mpira, akamlalia mtu kidogo, akaugonga katika mithili ya acrobatic, wenyewe wanasema sarakasi. Mpira unakwenda kutua juu ya goli kule. Manyika Peter Junior anakuwa hana nafasi ya kufanya lolote katika kuokoa. Jean Nicholas bado hajajua afanye nini. Haya, anajaribu mwenyewe. Je, Nicholas Jean huyo
Anacheza kama wing back, anapanda vizuri, anaangalia afanya nini, amejaribu na light kama angeuangalia vizuri uwanja na goli bila shaka angeweza kuleta madhara.
alikuwa anachola anavyotaka.
Kama
Haya, ameshaanza kuona hiyo. Ndemla anamwaga maji yale kule ndani kwenda juu kote, lakini inaondolewa na Lubinda Mundia, bado hajaondoka. Ngiza tena ndani kule. Kwasi! Asante Kwasi! Goli lake la 6 katika ligi kuu Tanzania bara. Goli la kwanza akiwa na uzi mwekundu na mweupe. Mashabiki wanashangilia kweli kweli. Ulichezwa mpira na Ndemla akawa anaingia kutokea katikati Kwasi.
kabisa si offside, sio offside kabisa, kwa sababu ni makosa nimetoka kuongelea kwa maana kwamba Singida wamekuwa wakicheza mchezo mmoja wa kutegea na ile mipira inaitwa take off. Mipira inapigwa, mshambuliaji au mchezaji wa timu pinzani anapoondoka kufuata mpira inakuwa sio offside. Na haya makosa ambayo Singida wameyafanya mara mbili mara tatu, walichezesha kikosi chao mara nyingi cha wachezaji wale wale.
Giza kule Boko poteza nafasi ile. John Raphael Bocco alichungulia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya.
Boko akajiingiza mzima mzima.
Unaona makosa kama yale kwa sababu mchezaji pasi inapigwa kutoka winga wa kushoto.
Na kocha mpya wa Simba Mfaransa huyo Pire, ambaye leo ndo ametua rasmi akiwa na msaidizi wake Morocco huyo kwa ajili ya kibarua cha kuja kuinoa Simba Sports Club. Asante Kwasi anakwenda mwenyewe, anafanya mipango inakuwa ya hovyo ile, mpira utarushwa. Lushe Shango Gamisher anaingia kwenye shida na Asante Kwasi. John Raphael Boko, kadi ya njano ya kwanza hii. Naam, Lushe Shangoga,
Tayari mwamuzi alikuwa ameshaacha, alienda kumwambia Lushishago kwamba usirudie kufanya kile, lakini John Bocco captain ameenda kuweka maneno ambayo yamemsaidia mwamuzi kukumbuka kwamba anatakiwa kufanya kitu ambacho ni sahihi kama alichokifanya kwa kumpa kadi ya njano Lushishangoga.
licha ya kwamba baadaye inaonekana alimtuliza. Wao wanayapoteza wenyewe. Nicolas Jan bado na Shafik Batambuze anafanya anachokitaka mwenyewe Jan, lakini anakutana na ulinzi mkali wa Kigi Makasi Luseke. Bado anajitahidi kutengeneza mipango. Kutinyu weka Kambale, kamata mlinda mlango na mtoka na kamata tena. Aliwekewa vizuri kabisa na Tafadha Rafael Kutinyu, kaachia ile bunduki lakini ilikuwa nyepesi nyepesi. Anaangalia afanye nini Salum Chuku. Batambuze amwekea tena Salum Chuku. Haya, wekwa ndani kule, Kambale anachelewa. Haya, wanaondoa Simba, bado Mundia Koki.
Singida kupanga mashambulizi ambayo sio sahihi sana, lakini angalau yanafika golini.
Walikuwa wanafanya mchezo. Juko Murshid,
Juko Mochidi amefanya setup ambayo ilikuwa ni kama assist ambayo kama Mundio asingesimama angeinama basi angeweza kufunga goli.
Kenneth Wilson Juma yupo chini, ameshajizoazoa, anawekewa Boko ndani ya kisanduku. Boko, Kenneth Wilson Juma, Shafiki Buchu, Batambuze, Kotei, Okwi. Haya, Emmanuel Arnold Okwi atafanya nini? Anapoteza nafasi ya maana na tayari ilikuwa offside. Masudi Irambona Juma. Huyo ndio Irambona Masud Juma anayemfahamu mimi, akiwa na Rayon Sports kule Rwanda. Angalia kazi iliyofanyika, uliwekwa ndani akapasia nje baada ya kupasia nyavu, lakini kipyenga nacho kilisharia kuashiria Shiza Ramadhan Kichuya ameotea. Haya, Nicolas Gian anaweka ndani, anacheza kwa mkono, hapana, refa anasema twende, weka ndani, anadaka kiurahisi. Shiza Ramadhan Kichuya anavusha mpira mrefu kumtafuta Emmanuel Arnold Okwi. Haya, Okwi na Kenneth Wilson. Okwi! Emmanuel Arnold Okwi anajibu Irambona Masudi Juma anashangilia goli la Emmanuel Arnold Okwi, anawafanya Simba kuandika goli la tatu. Mashabiki kindakindaki wa Simba nao wanashangilia. Haji Manara atakuwa anaona ile sherehe yake ya siku ya kuzaliwa itaenda vilivyo. Huyo naye anashangilia, anaweka kimiani goli lake la 8 na kumfanya kuendelea kudumu pale juu. Ni mfungaji ambaye anaongoza. Ulivushwa na Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahya, akawe na Kennedy Wilson Juma, akamwadaa kidogo tu, akapiga mkwaju ambao ulimshinda Manyika Peter Junior. Simba 3, Singida ya Hans van der Pluijm 0. Irambona Masud Juma huyo. Dakika ya 81 na kimbilia 82, ingizwa kona moja ndani kule, kamata kwa urahisi kweli kweli. Aishi Salum Manula. Ndemla anaangalia afanye nini, anampenyezea tena Okwi. Haya, Okwi ndani ya Okwi, goli la 4. Simba Manara pale anapokuambia this is Simba brother, this is Simba brother, ndamna alipenyeza ule mpira akauwa kidogo sana Okwi akaucheza na mguu wa kushoto ukaja mguu wa kulia akapasia nyavu kwa urahisi kweli kweli. Emmanuel Arnold Okwi anarejea na kuifanya Simba kuendelea kung'ara. Hans van der Pluijm amini, kipigo kizito kweli kweli.
Kambale rahisi kabisa, mshambuliaji ambaye kwa kweli wanasema hana makali.
Okwi tena, haya anatafuta hat-trick Okwi, hapana, sio hivyo. Amenogewa. Simba wakipata pointi 3 wanarejea tena katika usukani wa ligi kuu Tanzania Bara. Mohamed Ibrahim Mo. Naam, dakika 90 za mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida United zinakamilika. Irambona Masud Juma anajiwekea rekodi yake mwenyewe nzuri tu kwamba wakati akiwa na kaimu nafasi ya kuwa kochi mkuu amecheza michezo miwili, anashinda yote, anachukua point 6 akiwa na magoli 6. Hans van der Pluijm anakwenda kutoa mikono kwa waamuzi wa mchezo wa leo ambao na wenyewe hao wamemaliza kibarua chao, takwimu zikionyesha kuipendelea zaidi Simba ambayo ina magoli 4, mikwaju ambayo imelenga lango ni 7 kwa Simba, 4 kwa Singida, isiyolenga lango ni 4 tu kwa Simba, 3 kwa Singida. Kona ni 3 kila upande. Madhambi mara 17 kwa Singida, mara 21 kwa Simba. Kuotea mara 3 kwa Singida, mara 5 kwa Simba. Kadi ya njano ambayo imetoka ni moja tu katika mchezo wa leo, hakuna kadi nyekundu. Simba wamefurahia zaidi kuchezea mpira kwa asilimia 59 dhidi ya 41 Singida United. Wana Alizeti. Kabumbu katika uwanja wa Taifa imekamilika, Simba 4 Singida United 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.